Amen.
Praise the living God.
Tumsifu Yesu.
Praise the Lord.
Sifu Kristo.
Yes, our time is up. We're going to start our service.
Tunakwenda kuanza ibada yetu.
Doesn't matter what is the empty chairs.
Haijalishi tuko wachache,
Do not worry about that.
usibabaike sababu ya hiyo.
As we come here for the Lord, not for anybody, not for a human being.
Tuko hapa kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya wanadamu, hapana.
Just be concentrate.
Because, lakini
As the Lord says, two or three are gathered in the name of Him, He is among them. That's why you got to worry. God is among us since we are more than two.
ndio maana usibabaike, Mungu yuko pamoja nasi.
Amen.
Amen.
Before the Lord, we are going to ask the pastor to open prayer with our service.
Tutakwenda kualika mchungaji akwende kufungua ibada kwa maombi.
Welcome, Pastor.
Karibu.
Tunaweza kusimama sisi wote
We can stand up, all of us in the church.
katika kipindi cha maombezi. Jitahidi kusimama pamoja na wengine.
So the time of prayer, try your best to stand with other members.
Kama wewe sio mgonjwa,
If you are not ill, we are going to pray.
tuombe Mungu. Baba Mungu, katika uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo, Baba, tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu ulijue siku nzuri kama hii. Baba, ni siku ambayo tunakumbuka uwezo wako Mungu na ufufuko wako. Ndio maana Bwana tumekusanyika magharibi njema kama hiyo Bwana, tukialika presence yako, tukikuhitaji yeye Mungu wa mataifa zote, uende pamoja nasi magharibi ya leo Baba, kwa sababu bila wewe Mungu sisi hatutaweza lolote. Baba, tunakushukuru kwa ulinzi wako mkubwa tangu asubuhi hadi saa hizi Bwana, tunaona neema yako Mungu wa milele. Mtakatifu Mungu mwema, tunaenda kuinua mkutano wetu wa magharibi ya leo mbele za uso wako, hata ipate kibali nzuri mbele zako Bwana, ili tuone utukufu wako na wema wako magharibi ya leo Baba. Baba, nikainua mwongozi na mtafsiri wake, hata Bwana watumie sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Baba, tukainue mwalimu wa magharibi ya leo pia na mtafsiri wake. Bwana Yesu, watumie hata mupe maneno mtumishi wako Bwana. Zaidi ya yote Kristo, simama na usema nasi katika mkutano kama huu. Kumbuka pia wale wote ambao wako njiani, Mungu wa mbingu zote waongoza na kuwaleta waimbaji na protokoli yote nzima. Baba, watumie jinsi wewe Mungu unataka Bwana, katika yote Mungu wa milele. Angalia watu wako wamekuja ni kwako Mungu mkubwa, hata wewe uandike majina zetu Bwana katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, simama na utenda kazi magharibi ya leo. Unajua watu wako Bwana, kuna wagonjwa wakikuja kwa magonjwa, Yesu waguse na waponye. Wenye kuja kwa kilio, Mungu warudishe kwa faraja. Wenye kuja na shida tofauti, Bwana Baba uwe jibu katika mahitaji zao. Asante Mtakatifu Mungu wa milele kwa kazi yote tunaenda kuyatenda magharibi ya leo Bwana, ni kupitia uwezo na utukufu wa jina lako Yesu Kristo tunaomba hivi, amen.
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 We will start our prayer already. And for this moment, you are going to ask forgiveness.
Kwa muda tutakwenda kuomba msamaha,
And to come before the Lord, you need to be clean.
sababu tukiwa mahali pa Bwana tunapaswa kuwa watakatifu, tumetakaswa.
As the Bible says, always, the prayer of the sinner is like noise before the Lord.
Kwa maana maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Bwana.
So to avoid that, we need to ask forgiveness before we come to the Lord.
Kwa sisi sasa kuachana nayo, tunapaswa kujitakasa kabla tujamjogelea Mungu.
Yes, give us a short song that will lead us.
Watatupa nyimbo ambayo itatupeleka katika msamaha.
By the time we are singing the song, you could remember the way you walked through all the week.
Kwa wakati tutakuwa tunaimba nyimbo, ukumbuke kwa jinsi umetembea,
Think about who you've been through all the human week.
uweze kutafakari mambo mangapi upitie, maneno mangapi mwazungumza.
What we encounter, what we talk about. Now is the chance.
Na hii ni muda mwafaka kuondoa vyote
To release all and fall under the cross so that God can forgive you.
na kufuata msalaba, kwa maana Yesu anakusamehe.
So God can welcome you again. So God can receive you again as a child.
Yesu atakaribia. Yesu hawezi kutupokea tena kama watoto wake.
Welcome all the child to pray and forgive.
Karibu kuomba msamaha.
We still in attitude of prayer.
Tungaliki katika hali ya maombi.
Do not be distracted.
Usipoteze muda.
There's no one else who will pray for you.
Hakuna ambaye atakuombea, ni wewe na Mungu wako.
It's up to you and your Lord. Now we are going to ask the blood of the Lord Jesus.
Tutakwenda kuomba damu ya Yesu Kristo,
Because through the blood we've been clean, through the blood we've been washed.
kwa maana kupitia damu ya Yesu ndiyo tunatakasika.
Without the blood of Jesus, no one could be able to be clean.
Hakuna ambaye anaweza kutakasika isipokuwa damu ya Yesu.
Yes, we have that chance
So hii ni muda mwafaka
that Jesus has paid his blood for us to be clean.
kwa damu ya Yesu ipate kututakasa tuweze kuwa safi,
Jesus paid his blood for us as who doesn't have anything.
kwa maana hatuko kama hatuna chochote.
Welcome the church to welcome the blood of Jesus to clean.
Karibu kwa maombi kuweza kualika damu ya Yesu ipate kututakasa.
Yesu, haleluya. Bwana Mungu, sisi hapa mbele yako tunahitaji uwezo na nguvu zako the blood ya damu ya moyo wako.
Katika jina la Yesu Kristo tunakuwa yote uweza yako Ibrahimu. Baba, tunaalika damu yako ambayo ni damu inatakasa, sio damu ya mwili bali damu ya utakatifu ambayo inaosha mioyo yetu, inatuweka kuwa safi.
Tunaalika damu ioshe na kusafisha moyo wangu. Tunaitakasa yangu ioshe na kutakasa. Damu yako takasa nafsi ioshe takasa kwako
Damu yako ni yenye mamlaka, damu yako ni yenye kutosha, damu yako ni yenye inatoka maisha yote ya na hii damu tunakwenda kuomba kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tutakasa, tupate kujitakasa na kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
damu yako takasa madhabahu, takasa vyombo, takasa waimbaji, takasa wimbo ya siku ya leo. Bwana, takasa madhabahu, waimbaji, waongozi wote wa wimbo wa siku ya leo. Takasa madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Tuwe
Tunayo na sisi sote tupate kujitakasa, takasa vyote vya juu mbinguni kwa uwezo wa jina la Yesu, tumetakasa sisi sote kwa jina la Yesu Kristo.
safisha, takasa wewe, takasa pua neno lako, takasa pua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana uwe mfalme utukuzwe. Asante Mungu wa mbingu na dunia. Haleluya. Tayari umealika damu ya Yesu,
We've already asked the blood of Jesus.
na muda huyu ni muda ambao tunakualika Roho Mtakatifu.
So this time we're going to welcome the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu atakuwezesha kusimama imara,
So the Holy Spirit is going to strengthen us to stand firm.
kwa maana pasipo nguvu za Mungu hatuwezi kuweza kazi yake.
Because without the power of God, we cannot manage to stand His work.
Kwa maana kupitia ile Roho Mtakatifu ndio unaweza kusimama na kutenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Because through the Holy Ghost is what is managing us to stand and do the will of God.
Biblia inasema Mkristo asipokuwa na Roho Mtakatifu kama vile kitunga ambao hakina kitu.
The Bible says, a Christian without the Holy Ghost is like the empty vessel.
Ndio maana tunahitaji Roho wa Mungu.
This is why we need the Holy Ghost.
Tunahitaji Roho wa Mungu katika kazi ya Mungu.
We need the Holy Spirit in the ministry of God.
Tunahitaji Roho wa Mungu kama vile Mkristo.
We need the Holy Ghost in the life of Christians.
Haleluya.
Amen.
Tupatie nyimbo fupi
So they will give us a short song.
na kutuweka katika kipindi hiki.
So this song is going to lead us in this stage.
Takushauri ndugu yangu, usiwe distrait.
I'm going to advise you, do not be distracted.
Tulikuja mbele ya Mungu, tulikuja kuzungumza na Mungu.
We Came in the presence of the Lord, you came to speak to God.
Umekuja kuzungumza na baba yako.
You came to speak to your Father.
Kwa hiyo kuna kuangalia ni nani kwa pembeni yako.
So don't look to your neighbor.
Ni wewe na Mungu wako, wewe na baba yako.
So it's you with your Father.
Karibu mwimbaji.
So welcome.
Karibu kanisa, tualika Roho wa Mungu mahali hapa.
So welcome to pray to welcome the Holy Ghost.
Tuko
So
Shuka
Baba, tunashukuru Baba kwa wale wote Baba
Kama
na
kwa
kwa uwezo wa jina la Yesu.
Bwana wetu, Bwana tawala, Bwana ushuke mahali hapa. Ushuke Bwana, ukafanye nguvu za kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tungali kipindi cha kuomba.
So this is to the stage of prayer.
Muda huu muda kushukuru sisi wote.
So this time around we are going to stand up.
Muda ambao tunaenda kupigana vita.
So we are going to fight the battle.
Muda ambao tunaenda kuharibu nguvu za giza mahali hapa.
We are going to destroy the evil spirits in this presence.
Tayari tupate kupokea nguvu.
So we are going to use our power.
Na nguvu hiyo itatuwezesha kupigana na nguvu za giza, kupigana na hewa za shetani, kupiga mipango yote ya ibilisi na shetani mahali hapa.
So we already have the Spirit of God that is going to manage us to fight these things. So we are going to destroy all the plots of the evil.
Karibu kanisa, tukaribu nguvu za giza mahali hapa.
So welcome the church. We are going to pray.
Karibu sote tukiomba
So the church, we are going to pray.
katika jina la Yesu Kristo.
Let me show you the
Tukamilisha mama Pastor Hari kukamilisha kipindi hiki na maombi. Karibu.
So we're going to come, Mama Pastor, to finalize this stage of prayer.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba yangu ulisema sitawaacha kama vile mayatima, nitawaachia msaidizi ambaye kupitia yeye mtayafanya mambo makubwa. Baba, simama mahali hapa, tuko hapa Yesu, ili Baba tupate kukuona. Kimwili hatutakuona Baba, kimawazo yetu ya kibinadamu hatutakuona. Ndio maana tunaalika Roho wa Baba, Roho wa Kristo, Roho anenaye, Roho wa nguvu, Roho wa mamlaka, Roho wa ushindi, atutawale mahali hapa, ili Bwana wewe peke yako uonekane, utukufu wako uonekane mahali hapa, na nguvu zote za giza ambazo zinainuka zishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Pepo yote kutoka angani ambayo inazuia maombi yetu, inazuia malalamiko yetu yasifike kwa Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Konekio yote ya kuzimu na ndani zao zote ambao wanatanda
Amen.
Amen.
Tunaendelea na programu yetu.
So continue the service.
Na muda huu tunakuombea nchi ya Australia.
So this time around we're going to pray for Australia.
Maana Biblia inasema uibariki nchi ambayo unaishi ndani.
Because the Bible says you should bless the country you live in.
Bariki udongo ambao unaokanyagia.
So you need to pray and bless where you are
Maana maendeleo ya nchi hii ni maendeleo yako pia.
because the development of this country is your development.
Nchi itapata marufuku na wewe utapata marufuku.
So if the country is going to a worse situation, you're also going to experience the same thing.
Kwa maana ni wajibu wako wewe Mkristo wa kuombea nchi Mungu aendelee kuilinda.
Because God gave us a responsibility to pray for the land.
Na utakapoombea nchi hii Yesu,
And when we are going to pray for this country, we are also going to pray for the Congo DRC.
pia usahau kuombea nchi ya Kongo. Hatuwezi kuchoka kuomba, kwa maana Biblia inasema muombe bila kukoma.
So we should continue praying. The Bible says we should pray without lasting.
Usiwe na kuvunjika moyo kwa sababu unaomba lakini mambo hayabadiliki.
So you should not be discouraged because you pray but there's no any change.
Wewe uombe tu, muda wa Mungu yu karibu.
But you should just pray. But the time of God is near.
Usikate tumaini,
Don't be discouraged or disappointed, but you should continue to pray.
endelea kuomba, endelea kuomba usiku kama vile mchana.
Continue to pray. Day and night.
Karibu tuombea nchi na kumbuka nchi ya Kongo. Sote kwa maombi pamoja.
We are all going to pray.
Haleluya. Mungu wa mbinguni, Bwana utawale Bwana uonekane katika jina la Yesu. Bwana ushike Bwana uwezo wako Bwana utawe Bwana Yesu Masia. Linda mipaka yote ya nchi hii Bwana. Maana uongoza nchi Bwana utumika nchi hii. Bwana uonekane Jehova katika jina la Yesu Kristo. Naomba uwezo wako uonekane katika nchi hii Yesu Masia. Kwa Bwana Yesu Masia, na kutenda makuu yako Mungu wa mbinguni. Usisahau kushukuru Bwana wa mbinguni. Watu wakumbwa na matatizo siku nyingi, watu wakiteseka siku nyingi Bwana. Naomba Bwana ushughulikie mateso haya. Bwana wa mbinguni, ushughulikie wananchi wa Kongo. Bwana wewe ni mpatanishi wa ambao wana nguvu. Mungu wa mbinguni, wewe mkataba wa mbinguni wanahitaji. Wewe ndio Mungu ambao unastahili Bwana Yesu wa mbinguni. Haleluya, haleluya, Bwana uonekane katika nchi hii na utende ishara zako Bwana. Uwakumbuke Bwana, uepushe na uovu, waokoe na mateso wanayopitia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio Bwana ustahili. Tungali katika kipindi cha kuomba ndugu yangu,
So let's just do the time of prayer.
na muda huu tunakuombea nchi ama kanisa la Golgotha.
So this time around, we're going to pray for the church of Golgotha.
Tukaombea kanisa la Golgotha Australia, pia kumbuka iliyoko hapo Burundi.
So as we are praying for this church here in Australia, we should also remember the church there in Burundi.
Ni wajibu wetu wa kuombea kanisa hili ili Mungu aendelee kutumika pamoja na watu wake, ili Mungu aendelee kufungua mbingu kwa ajili ya kanisa lake, ili Mungu aendelee kukusanya watu wake watakofanya kazi yake.
So we should pray God so that God do the work of His will. So God should open heaven for this church. So God should gather His people to do His because the Bible says it's a huge land, but
Kwa maana anasema shamba lake ni kubwa, lakini wafanyakazi ni wachache. Na mwenye anajua mioyo ya watu, shamba ya watu ni yeye Mwenyezi Mungu. Yeye mwenye kazi na kuweza kutafuta wale ambao watakuja kufanya kazi yake pamoja sawa sawa na mapenzi yake.
because the one who knows our heart is God. He is the master. He is the one who is search for the people as according to his will.
Haleluya. Naombea pia makanisa zingine ambazo zinakumbwa na vita vya vurugu ndani ya makanisa.
So we are also going to pray for the churches experiencing destructions.
Chuki imeingia au kigizio imeingia katika makanisa mbalimbali.
So we are also going to pray for other churches that are experiencing crisis.
Maombi ya Mungu atoshe ile pepo ya chuki, pepo ya kigizio katika makanisa, na kuzidisha umoja na upendo mkamilifu.
So that God should remove all the spirit of division. So God should infuse love and peace.
Haleluya. Karibu zote tukiomba pamoja. Haleluya. Bwana wa mbinguni, mfalme wa mbinguni, Jehova, mahali pako Jehova Jehova. Tunainua kanisa lako la Golgotha, msalaba wako Mungu wetu.
Your
Bwana wa mbinguni, onekana basi na kutukuka kwa kazi yako Jehova. Penda basi makundi yako, penda basi ishara zako. Bwana, simama na uonekane Jehova. Tunahitaji mbingu ifungwe siku ya kanisa lako. Yesu Masia, kumbuka watu wako, kumbuka wafanyakazi wako, kumbuka wanangu wote kanisa hili. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu awezeshe. Bwana wasaidie Mungu, naomba kila mchana. Kanisa la Burundi naombea Mungu uonekane. Washughulikie mahitaji yao Bwana. Bwana watawala kuonekana. Leta umoja, leta upendo. Katika jina la Yesu tunakemea chuki na ubaguzi kanisani. Kwa jina la Yesu Kristo, hewa ya kiso kanisani. Toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana utawala na umoja uonekane. Bwana shughulikie watu wako hapa na kulikomeka. Nahitaji uwezo na utukufu Bwana kutenda. Mfalme wa mbinguni.
Andrew atakamilisha kipindi hiki kwa maombi. Karibu Pastor.
Our Pastor Andrew, she's going to pray.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tunaleta kanisa la Goligota mikononi mwako. Tunahitaji presence yako ndani ya kanisa hili Bwana. Tuletee umoja na amani ndani ya kanisa hili. Kwa maana mitume walitumika katika umoja na jina lako Mungu likatukuzwa. Acha huyo umoja wako Bwana wa ndani ya nafsi, roho na mwili ukae ndani ya hekalu hili Bwana. Kumbuka kanisa la Bujumbura. Yesu kaleta umoja Goligota, Goligota Burundi. Nyosha mkono wa muujiza kwa ajili ya kanisa la Goligota Burundi, kwa ajili ya kanisa la Goligota na hapa Australia. Yesu, kumbuka kazi uliteswa pale msalabani kwa ajili ya kanisa. Yesu, mateso makubwa uliyapata kwa ajili ya kanisa. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tetea kanisa la Goligota mbele za Mungu. Tetea kanisa la Goligota Burundi mbele ya Mungu wa mbinguni. Tetea kanisa la Goligota Australia mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Maana dalili ambazo tuko nazo ni dalili mbaya. Yesu, tusaidie juu ya kanisa. Siku moja Yesu, tujikute tuko pamoja na wewe tukipanguza machozi katika jina la Yesu. Baba, tunakumbuka na makanisa mbalimbali mahali pote wanataja jina lako Bwana wa majeshi, ulimwengu mzima. Yesu, uliteswa juu ya kanisa, uliteswa juu ya hekalu. Nafasi ambao Baba, kuna wengine wako wanauawa kwa ajili ya jina lako. Siku mbaya ambazo zinakuja kwa ajili ya Wakristo, siku ambapo wataonekana Wakristo wa kweli na wenye wako wa kweli. Ona jinsi Baba, kuna Wakristo ambao wameuawa kwa ajili ya jina la Yesu. Baba, utusaidie siku ngumu ambazo zinafika, siku ambazo kusimama imara katika moto, siku ambazo kusimama imara katika maji ambayo yatakuja kutugarikisha, siku ambayo kusimama imara katika majaribu. Wakristo, jikazeni, kazeni mwendo na Mungu atutie nguvu, kwa kuwa siku zinakuja ni siku za kupimwa ubalanse, ambapo watumishi wa kweli wataonekana katika shida na matatizo. Mungu tutie nguvu, tusaidie. Tunataka siku moja tushinde, tunataka siku moja tuwe mbele zako tukitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, utaenda kutupatia neema na mwisho wetu uwe mzuri kuliko mwanzo, katika jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi tunaweza kutulia kwanza.
So we can resume our seats.
Tunaendelea na programu yetu.
So we continue the service.
Na muda ambao tumefikia ni muda wa kusikiliza mahubiri kutoka kwa waimbaji wetu.
So this is the stage we're going to hear the preaching from the choir.
Amen.
Amen.
Tuko tayari?
Are you ready?
Basi tunakaribisha watoto kwaya wakuje na watupatie nyimbo ambao waliandaa kwa mkutano wa leo.
So we're going to welcome the children choir, and they'll give us songs they have prepared for today's service.
Karibu watoto.
Welcome, children.
Watakapomaliza na kwaya Haleluya itafuatilia.
So once they finish, and the adult choir will also follow.
Tafadhali tukomboe muda, tuko na ibada mbili.
So we need to maintain our time. We still have another service.
Amen. Na Mungu awabariki pamoja nasi.